Naam, story kubwa ambayo iko sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni story nzima ya juu ya msanii wa muziki wa Injili, hapa namzungumzia Goodluck Gozbert, kuweza kulichoma moto gari ambalo alipewa kama zawadi. Sasa tukiweka story hii hapa pembeni, kumekuwa na watu wengi sana ambao wamekabidhiwa magari, akiwemo mkali wenu, lakini pia mwingine ambaye alikabidhiwa gari japokuwa sio na Nabii Geordavie ni Bwana Sukari Yao. Hapa namzungumzia Eliudi, yeye aliweza kupewa gari na Pastor Tony. Ameweza kuonesha na yeye furaha yake kipindi cha huko nyuma baada ya kuweza kukabidhiwa hiyo gari. Sasa kwa mkali wenu kidogo kumekuwa na changamoto na wengi wakawa na hoji kwamba mbona mkali wenu haonekani akiwa na ile gari ambayo aliweza kukabidhiwa kama zawadi na bwana pasta mkubwa kabisa Nabii Mkuu GeorDavie. Na mkali wenu akaweza kujitokeza na kuzungumza mambo mengi sana juu ya gari hiyo na kwa nini kwa sasa hivi haonekani nayo. Sasa mkali wenu ameweza kufunguka kupitia kwenye interview ambayo ameweza kufanyiwa, na mkali wenu ameelezea mengi sana, lakini amegusia pointi za msingi na kusema kwamba yeye kama yeye gari hiyo ambayo alikabidhiwa ilikuwa ni gari yenye thamani kubwa sana kiasi cha kwamba yeye mkali kama mkali kuimiliki hiyo gari na kuweza kuifanyia service kila baada ya muda ama kurekebisha baadhi ya mambo ambayo yapo kwenye hiyo gari imekuwa ni vitu ambavyo vina gharama kubwa sana kuliko uwezo wake yeye ambao yuko nao, na ndiyo maana mara nyingi amekuwa haonekani na hiyo gari. Lakini kubwa zaidi anasema kwamba hiyo gari imekuwa ikimtesa kwenye swala zima la kuifanyia service kwa sababu vifaa vyake pia vimekuwa ni vifaa ambavyo ni vya gharama kubwa tofauti na uwezo wake ambao yeye anao. Yaani kiufupi ni kwamba gari inaweza ikaharibika kitu, lakini kitu kidogo tu kinaweza kagharimu shilingi milioni 1 na kuendelea ama 800,000. Sasa ni pesa ambayo yeye kwa upande wake mkali wenu anasema hawezi kuivumilia kuitoa kwa ajili ya kutengeneza gari. Hivyo ndio maana yeye kama yeye ameamua kutulia zake kimya na kuiacha hiyo gari ikiwa garage. Basi mkali wenu ameweza kufunga hivyo na kusema kwamba watu wasimtafsiri vibaya kwa sababu yeye hajaona maajabu yoyote kwenye gari ambayo alipewa kama zawadi, na ndiyo maana mpaka leo hii bado yuko nayo, na kama kuiuza basi ataiuza, lakini sio leo, na anatafuta mteja ambaye ataweza kumuuzia hiyo gari alafu maisha mengine yaweze kuendelea. Tunafahamu kwamba sasa hivi mkali wenu ameacha kujihusisha na swala zima la comedy, ameweza kuingia kwenye swala la ubondia ama mchezo wa boxer, kwa hivyo hayuko tena kwenye upande wa comedy, na ameweza kuzungumza vizuri kabisa na akasema kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza kuuliza maswali alafu ukajibu ukajikuta umeingia kwenye mtego, lakini yeye mkali wenu ameweza kunyosha hivyo maelezo kuhusu gari yake. Sasa tukienda kwa bwana Eliudi, yeye ameweza kushare nasi clip ya video kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini Eliudi bwana yeye anaonyesha kabisa hana mpango wa kuweza kuichoma moto gari ambayo amepewa kama zawadi na hawezi kuja kufanya kitu kama hicho hapo. Lakini pia amezungumza kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa na kuweza kufanya vitu ambavyo havistahili kabisa. Huyu hapa Eliudi ni kuacha naye uone kile ambacho ameweza kufanya. Subscribe na turn on notification kwa taarifa nyingine nyingi zaidi kutoka hapa.
Wahalifu wakubwa nyie. Sukari hapa. Ila kuangamia kwa kukosa maarifa. It's very sad, my dear. Ehe. Kajala sio sababu ya jina langu.